Oh, yeah.
Tumeandaa mafunzo kwa vijana wetu katika programu yetu inayoitwa SUA RIS, ambayo ni Sokoine University of Agriculture Research and Innovation Support, kwa maana kwamba ni programu inayowajenga watafiti wachanga, lakini pia watafiti wote kwa ujumla katika chuo chetu kuweza kufanya utafiti vizuri na pia kuweza kuingia katika ushindani wa kutafuta miradi ambao kwa sasa kuna ushindani mkubwa sana ndani ya nchi yetu na kimataifa pia. Hawa vijana tulionao sasa ni vijana walioshinda na kupata miradi katika awamu ya nne, tunaita phase 4 ya SUA RIS, kwa maana kwamba tumeshapata vijana katika SUA RIS ya kwanza, SUA RIS ya pili, ya tatu na hii ni ya nne. Na kwa sasa wanatakiwa wafanye marekebisho kwenye maeneo machache yaliyokuwa na mapungufu kabla hawaja saini na kuingia mikataba na chuo, kupewa fedha na hatimaye kuendelea na utafiti wao. Sasa ilionekana ni vizuri wakapewa mafunzo kwanza ya kuwajengea uwezo wa kuwa watafiti wazuri, cha pili kuwajengea uwezo wa kuweza kuboresha yale maandiko yao yakakaa vizuri, na cha tatu kupata uwezo wa ziada. Basi haya mafunzo yao yanatolewa kwa hawa watafiti wachanga kwa ujumla wake kabla tangazo halijatolewa. Na ni dhana ambayo iko wazi kwa sababu, na dhana hii inakuja kwa sababu gani? Chuo chetu cha Sokoine sasa hivi kina watafiti karibu 600. Katika watafiti 600 tulionao, watafiti wachanga manake kuanzia level ya tutorial assistant, assistant lecturers mpaka lecturer wanafika karibu 450. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 75 ni watafiti wachanga. Watafiti ambao tunasema ni wakubwa manake ni seniors wako karibu asilimia 20 au 25. Kwa hiyo ni muhimu sana hili likazingatiwa.
Kwa sababu yametuelekeza namna bora ya kuandika winning research grant, sio tu academic research proposals whatever, but we need to write a winning research grant. Kwa hiyo hiyo skills zitatusaidia sana sisi katika kuandika hizo winning research grant, and then tutapata hizo grant hope, and then tutatusaidia chuo pia katika kupata kama mapato. Lakini pia nitaandika proposal zingine kutokana na hizo skills ambazo nimezipata.
Lakini vile vile kupitia warsha hii tutajifunza namna nzuri ya formulate research objectives ambazo zitakuwa well implemented wakati implement tafiti zetu, lakini vile vile ni kwa namna gani tunaweza tukatengeneza measurable indicators ambazo zinaweza zikasaidia ili kutekeleza miradi yetu pasipokuwa na changamoto au vikwazo wakati wa utekelezaji. Tunaweza pia kuwasilisha matokeo ya tafiti ambazo tutazifanyia kazi. Hususani inaonekana kwamba tafiti nyingi zinaishia kwenye mashelfu maofisini, haziwafikii walengwa ambao ni jamii. Kwa hivyo kupitia mafunzo haya tumejifunza kwa namna gani tunaweza tukawasilisha matokeo yetu kwa jamii ili yakasaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakumba jamii zetu.
Mafunzo haya ni ya muhimu kwa sababu sisi ni watafiti wanaochipukia. Kwa hivyo ili kuweza kufika katika viwango vya watafiti wazuri, tunahitaji kufunzwa jinsi ya kuandika. Na uandishi wa tafiti una taratibu zake. Sasa kwa sababu tuna na wakongwe katika uandishi, kwa kweli mafunzo haya yamekuwa muhimu kwa sababu tumewapata wakongwe wenyewe wanaofahamu uandishi huo, ambayo yatatusaidia na sisi kubobea katika uandishi, ili wakati mwingine tunaandika, wakati mwingine tunapoanza sasa kuandika miradi tuwe na ujuzi na kuweza kuandika katika taratibu ambazo zinakubalika.
Wanasema ili tuweze kuandika winning grants. Baada ya mafunzo haya tutaweza kuandika proposal nyingi, tutaweza kuandika proposal nyingi na tutaweza kupata grant, tutaweza kupata fadhili kwa ajili ya hiyo miradi, kwa sababu tutakuwa tumejikita katika vile vinavyotakiwa, katika hatua zinazotakiwa kuandika, na tutaandika katika uzuri ambao mtu akisoma anaona kweli huyu kaeleza tatizo, anaona kweli huyu anaenda kuleta suluhisho katika ilo tatizo alilolieleza katika jamii.
Chuo Kikuu bora na kikongwe